Tupo na video ya Gigy Money ambayo kiukweli si shwari kabisa, and tunaendelea kuangalia namna pia ya kukusogezea hii video upate ushahidi, uyatizame yaliyomo kidogo, lakini mazingira yetu pia unafahamu sio rahisi kihivyo kuiweka video kama ilivyo kutokana na protokali za hapa na pale, lakini utafahamu mengi sana leo kwenye hii moja na mbili ya Gigy Money. Hii ni hali ya hewa nafikiri nambari 2 kuwahi kuchafuka pia kutokea Bongo, ukiachana na ile aliyowahi kuifanya dada yetu Bana Mbaruti, lakini baadaye pia alikuja kukiri na vitu vingine vingi sana akaeleza humo ndani, na sisi ni waungwana tukamuelewa, si ndio? So hili la Gigy Money ni fundisho pia kwa upande wetu. Nimesema tunaangalia namna ya kukuwekea hii video hapa uweze kuenjoy nayo maybe hapa mbele na nini, lakini uendelee kufahamu pia what is going on mpaka sasa hivi, kwa sababu najua pia kupita kwenye mitandao maybe utakuwa umeona kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na Gigy Money, na unaona unasikia watu wanasema hali ya hewa imechafuka and you don't know imechafuka chafuka vipi hivi, si ndio? So kila kitu utakifahamu kupitia hapa hapa Hot Chamber. Sisi tuko hapa bana kukujuza kile ambacho kimejiri. Vitu vingine inabidi tumeze mate sana. Nimewahi kushuhudia jumbe za watu wengi sana wakitoa maoni kuhusiana na hizi video za wasanii zinazovujishwa kwenye mitandao, na kuna time pia hata viongozi walizungumza kwamba kuwe na adhabu kubwa iwe inatolewa kwa watu ambao watahusika na uvujishaji wa hizi video, kuanzia muhusika mwenye video, lakini mpaka kwa mtu ambaye utakuwa umevujisha hiyo video. Kwa sababu moja tu, tunataka kufahamu kwanza sababu ya wewe kurekodi hii video and mpaka unakuja kuileta public, huwa unakuwa na dhamira gani? Kwa mfano maybe sio kuileta public, kwa nini una rekodi video kama hii na kubaki nayo kwenye simu yako? Hilo pia tukitamani kulifahamu. Mimi ni moja kati ya watu ambao nipo zaidi ya kuzuia sana hili jambo. Yani ni video ambayo kiukweli I wish hata ingepunguza makali. Chamber tuiweke live hapa sasa hivi uendelee kuenjoy nayo, lakini da ni kama tutakuwa tunamdhalilisha Gigy tena bana. Lakini lengo la kusogeza story pia tupeane elimu, tu discuss pia pamoja. Yapo mengi sana ambayo kiukweli tukifikiri tunaweza tusipate jibu kabisa, kwa sababu jana bana Gigy Money licha ya yote yaliyotokea, baada ya video kuwa inaendelea kumpamba moto, yeye aliingia live mida fulani hivi akija kutoa majibu makali na kupita na Mange, kwa sababu Mange ndiyo chanzo cha kuiweka hii video public, ambapo aliposti kupitia kwenye application yake na watu tukawa tuna enjoy na filamu bana. Muda mwingine tuna enjoy tu, hakuna doubt, ni vitu vya kawaida, so hakuna namna. Lakini Gigy alichokifanya ni nafikiri moja ni kukubaliana na yote kwamba yameshatokea kwenye industry, hii industry ya Bongo Flava. Hizi bitcast zimetokea mara nyingi sana, yani zimetokea mara nyingi. I think hata wewe ambaye unaitazama Hot Chamber unakuwa unanielewa. Ukijaribu kurecall tumepitia changamoto ngapi kwenye hizi mambo za kuvujisha matukio ya aina hii, basi utakuwa unanielewa. Ndio maana nimerahisisha kwa kukumbuka moja tu ya Mbaruti ambayo imake headline, lakini zimekuwepo nyingi sana. Kuna hii case pia imewahi kumtesa sana Menina, hivyo yani vitu vingi sana vimetokea. Tukafika sehemu tukasema dada zetu bana wamejifunza. Mara nyingi mimi nasema hivi vioo vya jamii hivi, da sijui jamani, sijui jamii ipi, I don't know. Lakini video ya Gigy Money ina trendi sana mpaka sasa hivi. Hii ni video ya ngono mtazamaji, and nimekujuza pia, wish kama ningepata namna ya kukupa namna nzuri ya wewe kuitazama, lakini sijajua nifanyaje hapa, fanyaje ili niweze kukusogezea hii video. Hali si shwari bana, napambana sana kutamani, lakini kutokana na rules za hapa na pale kwenye TV yetu na maadili pia ya nchi yetu, sidhani kama wewe pia uko tayari kama tutaiweka hapa. Lakini kubwa zaidi, hebu tujuzane tu hiki ambacho kimetokea, kwa sababu muda bado unakwenda na tutakuwa na mambo mengi pia kuzungumza. Yaani ni kama najitafuta sana kuielezea hii story kwa undani, kwa sababu I don't know nianzie wapi, kwa sababu nimeboreka of course, licha ya kwamba tunatazama nini, lakini iko wapi pia Heshima ya mwanamke Tanzania kwa hii mambo zinazokuwa zinaendelea, kwa sababu Gigy tayari kashavuliwa nguo na yeye anaona noma. Huyu ni bidada wa kwanza nafikiri kuweka kwenye mtandao akiwa utupu na anaona fresh tu. Juzi hapa tujamalizana na Test Chocolate kwenye video iliyokuwa imetrend akidaiwa ni yeye. Nafikiri tuliona pia ya Irene Uwoya. Sijui kama mnanielewa. Yaani sijui kwa nini dada zetu wanajirekodi. Hebu zungumza na mimi sasa hivi hapa. Kwenye habari zinazofuata tutakuwa na undani wa story hii ya Gigy Money. Kama Mwenyezi Mungu atatutia nguvu, basi tutakusogezea hii video hapa, ila tuungane pamoja. Tutakapofungiwa basi michango iwe mingi bana. I wish kama uitizame hivi. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.